Obina na Hana, I've known them since I started dating Hana. Oga Obinna ameshindanga akikatia Hana akimwambia anataka kumdinya. Hata niko na messages akimwambia anataka kumdinya. It is a long story. Hiyo story yao ni ndefu. Like yourself. Ndio huko mimi I will take care of my responsibility, which is my kid. Mimi I will facilitate anything that has to do with my kid. From now on you can go uendelee kutaptap ujisaidie na maisha yako. Na ameanza kutaptap, si ndio maana mnamuona ako full time tap. Hii anategemea hizo gifts, ndio maana naambia one man army asichoke kumtumia gifts. Kwa sasa hii anangojea hizo gifts ndio alipe rent. Sasa hii mimi nimemtumia tu pesa ya cravings, pesa ya entertainment.
I knew it. I knew it.
Eh.
I knew it. I knew it.
Nilikataa siwezi, mimi I'm not one to fast. Nilikataa siwezi, mimi I'm not one to fast. Anapiga nduru. Oh, thank you, thank you, thank you for nonsense. Mimi nikikutumia 200K unapiganga nduru hivyo. Nonsense. That's the most stupid thing I've ever heard of. Hmm? Eti mwende hapo we mwende mbring ni sawa, enda bring an association.
Utamgift. Si tunapenda Hannabenta. She's been on top before you. Yeye ndio alifanya tukujue.
You can go you, wacha nikwambie before wacha nikwambie ng'ombe, ni venye una akili ndio maana unafikiria eti reason why you know me eti ni kwa sababu ya Hannabenta.
We don't care. Wewe ruka ruka juu, ruka huku, ruka huku, tukanana. Mimi utawahi sikia nikikutukana.
Wacha name this before mimi I was already on, on TikTok.
Wewe endelea kuruka. We don't care.
Nilikuwa nimejuana na akina watu kama akina Mwiti, Good Girl, people who are actually more influential than that mbuzi yenye unaongea.
So we don't care. That's your business.
That's what I'm telling you. That's what I'm telling you.
Endelea kukasirika. Na hata leo nikimpata live nampea lion, ujinyonge.
Don't come here to tell me anything. Wacha mimi nijinyonge kwa sababu wewe tumia hizo ujinga zako na pesa zako mahali unaenda.
Kama shida yako.
You are actually trying to make me mad for no good reason. Mini boy, I'm going, nitakutext namba yangu. Mimba kama imeingia imeingia. Utakataa hadi uende ukochoe live kwa TV, but bado mimba iko tu, haiendi mahali. Hai, tuko poa. Mimba imetolewa. Asiacharibu atoa, hawezi toa mimba yangu. Acha adanganye nyinyi, mimi yangu iwezi tolewa. Hello Captain. Mtu wako anasema hana mimba. Mwambie next ya kuja akochoe live mkimuona apime sasa ndio mumbelieve. Nonsense. Why do somebody has to go through all that trouble to prove that they are not pregnant when they are actually pregnant? Hmm? That's pure evilness. Anyway, wachana na mambo ya watu wenye hawajielewi. Hey Captain, uko aje? Niko poa. Hi Captain. Hi Captain Naki, niko poa. Hi Captain. Captain sasa. Hi. Alitoa maji hata akuja sasa, next time akuja akochoe. Sasa next time mudemand akochoe mkiona live live. Hmm? Akochoe hapo hapo apime mkiwa huko. Vitu zingine yani hazinanga miguu hata mbele. Ni sawa tu, mimi wacha tu anisalie mtoto nitarinda. Bwakire, Bwakire, Captain nisaidie. Unataka kusaidiwa nini? Hope you are good. Mimi niko poa. I'm very good. Nyinyi mko aje? Lakini si ile ni aibu though. Ile ni kuaibishwa hata kama even if you don't respect a man, more so somebody who is going to be the father of your kid. Hauwezi enda eti huko kwa life that you are trying to prove like she didn't have to do all that. Kwanza alikuwa amenitext ameniambia aendi kufanya hiyo ujinga. Then all of a sudden natumiwa ma clips eti yako hapo eti ameenda kukochoa kwa Obina. Eti ameenda kukochoa kwa Obina to prove to you guys that yuko pregnant. Ile si ni ujinga. It's ni aibu kwanza, wacha nikwambie it's very disrespect to the man. Na kama uko na mtoto it's very wrong to lie. Like you don't have to go through all those steps to lie. Like ni nini? Kwani ni nani? Si hawa ni akina Merilinda wamekuwa pregnant hapa kwa TikTok na hadi wamezaa. Ama yeye mtoto wake peke yake ndiye atakuja kurogwa na hii TikTok. Ni ujinga. In fact, let me tell you, mimi sometimes mnakujanga mnani blame for nothing. Mnasemanga niko mbaya, sijui IBF, sijui whatever, lakini unaonanga uchokozi inaanzanga hapo. Hmm? Somebody anaenda kwa TV huko kwa Obina show, anakufanyia madharau, anafanya all those sorts of stuff, anakuja anasema eti oh mimi sijui whatever whatever whatever. So if I could have reacted, kama ingekuwa ingeniuma leo ni react, trust me, ingekuwa tu ni mbaya. But sasa siku hizi mimi sinanga hizo mambo bana. I'm living a good life. I'm living a good life. Sinanga hizo mambo na kupigana na watu. Hmm? Mtoto yeye atanisalia, mimi nitalea mtoto mimi. Mtoto ni wangu. Hata nimemtumia dosa mtoto leo. Nimemtumia dosa mtoto leo. Sasa mimi hizo stories zingine za yeah, endelea tu kukochoa. Akitoka hapa aende Citizen TV akochoa huko. Kutoka hapa aende KTN akochoa huko. Akitoka kutoka KTN aende wapi tena? Aende CC, hata CNN akochoe kila mahali akionyeshana she's not pregnant.
Akochoe kabisa sasa akuje na kibuyu. Sasa next mwambie wapimie ndani ya nyumba. Akisema hayuko pregnant, nonsense. Mkisii mjinga ni mamako ya mbuzi, toka hapa, acha kuandika ujinga huku. Anyway, ni hivyo guys, it is what it is. Kanil beshte wako wa Marsabit. Oh my God, how you doing?